Namshukuru Mungu kwanza kunipa nafasi hata ya siku hii ya leo kupata hata nafasi ya kusema neno mbele za Mungu kwa ajili ya taifa langu. Hiyo namuinulia Mungu heshima, sifa na utukufu. Yeah.
Na labda sasa hivi watu wengi wanahitaji maombi, una neno gani la kuambia wale watu ambao walioandaa tamasha hili na ambao pia wamekufanya na wewe pia kuja kwa hapa ili mradi wewe kuongea na mashabiki zako na watu wanaokufahamu?
Mimi kwanza nawashukuru waliopata wazo kwa sababu kanisa la Mungu lazima lisimame kwenye zamu yake. Kazi ya kanisa mojawapo ni kuomba kwa ajili ya mazuri, ni kuomba nyakati za mema, ni kuomba nyakati za magumu, ni kuomba nyakati zote, ni kuomba. Biblia inasema ombeni bila kukoma, nanyi mkikaa ndani yangu ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya. Kwa hiyo tumeambiwa tuombe bila kukoma. Kwa hiyo chochote mbele yetu kiwe kizuri, kiweje, sisi silaha yetu ni maombi. Kwa hiyo tumeambiwa tuombe, tunaomba. Kwa hiyo walioandaa hili tamasha, Mungu awabariki sana. Sidhani kama ni tamasha, mimi niliambiwa ni kongamano la maombi. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu ya hili kongamano la maombi siku ya leo. Mungu awabariki wote waliofikiria kufanya hivi. Asante Roho Mtakatifu ambaye aliwakumbusha watu kwamba wakati huu tunapaswa kuomba, basi tunaingia kwenye maombi sawa sawa na agano letu sisi na Mungu. Yeah.
Lakini pia mama, wewe ni mwimbaji mkongwe sana.
Amen.
Watu wengi, vijana wengi wamekuja wapya wakiwa wanawasikiliza nyie, wanawafuatilia nyie. Mnawasaidiaje kwa mawazo kama vijana watoto wenu wadogo zenu kwenye tasnia hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Yaani kitu ambacho tunawasaidia cha kwanza ni kuhakikisha wanatengeneza mahusiano vizuri na Mungu, mahusiano yao vizuri na Mungu. Mungu hawezi kufanya kitu na mtu chochote pasipokuwa na mahusiano mazuri. Kama baba asivyoweza kumwambia mtoto wake siri ikiwa hawana mahusiano mazuri. Kwa hiyo kuwa na mahusiano mazuri na Mungu maana yake ni kumsikiliza Mungu, kuwa watulivu mbele za Mungu, kuwa wanyenyekevu na wasikivu mbele za Mungu. Yeah.
Lakini pia kuna maneno ambayo yanasema mtaani kwamba waimba nyimbo za Injili sasa hivi kidogo kama mmetengeneza matabaka tofauti na nyie ambavyo kizazi chenu mlikuwa mnashirikiana kwa pamoja. Wewe unakiona hicho kama mama, kama msanii ambaye umewatangulia pia, wametengeneza matabaka hawa wasanii wa sasa hivi wa nyimbo za Injili?
Mimi sijaliangalia hilo sana, sijalijua kwa sababu ukweli mimi ni mtu wa mimi ni mwinjilisti mara nyingi maisha yangu yote. Leo niko Dar es Salaam, kesho nakuwa porini kwenye huduma, kesho kutwa nakuwa mji gani. Kwa hiyo vitu vingi sioni. Lakini kama hiyo ipo, nadhani pia tunapaswa kukaa nao na kuwaelekeza. Sisi kama watu wazima tumeanza zamani kuwasaidia, ni watoto wetu, kwa lazima tuwasaidie wakae, wasiwe na matabaka. Biblia inasema basi nanyi muwe na umoja kama sisi na Baba tulivyo na umoja. Wao ni vema wakawa na umoja ndio waweze kuinuka na kusonga mbele. Ukweli sisi tulikuwa tunaweza kusaidiana, kushauriana pamoja mpaka tumefika hivi tunakuwa watu wazima sasa. Kwa hiyo tunapenda kuwasaidia na wala hatufurahii wakiwa wana matabaka, na hilo tabaka litavunjwa. Magoti tunayo, mbingu zipo na Mungu anasikia. Tutavunja tunachohitaji, watoto wa Mungu wakae pamoja, wafanye kitu kwa pamoja kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu.
Lakini pia Yanga Day ya mwaka huu niliona mwanao ambaye anaimba nyimbo za secular Zuchu aliimba pale nyimbo zako, akasema tuimbe style ya Rose Muhando, wakaanza kuimba pale, na ile clip niliona ulichukua ukaipost. Wewe unajisikiaje ukiona kama vile wadogo zako au watoto wako kama Zuchu amefanya nyimbo zako?
Yeah, napenda. Na kwa jambo la kwanza napenda, na sio kupenda tu. Wewe unaonaje mtoto akifanya kitu chako kizuri, unajisikia vizuri kwamba ai, mtoto ananipenda. Hata mimi ndani nilisikia nikasikia kumwombea kwa kweli, na nimefurahi sana na naendelea kumwombea Mungu amtunze.
Yeah.
Yeah.
Pengine labda mama unaweza kutuambia leo ni wasanii gani wa secular ambao unaona huyu sauti yake akibadilika kidogo akija kwenye nyimbo za Injili atawabariki watu wengi sana?
Issue sio sauti. Waimbaji wote wa secular wakisema leo tunamwimbia Mungu, wote wanaimba vizuri na wanaimba vizuri sana sana sana, kwa sababu hakuna mtu mwenye sauti yake, hakuna mtu ameumbwa tofauti na Mungu wa secular na wa gospel. Wote tumeumbwa na Mungu, na kama tumeumbwa na Mungu, vipaji hivi tulivyo navyo vya sauti ni mali ya Mungu. Kwa hiyo wakati wote Mungu akivihitaji, wote wataimba vizuri, kwa kuwa wanaimba vizuri hata sasa. Yeah.
Kwa nini unachukia maskini sana? Kwa nini unachukia maskini sana?
Umaskini sio title yetu, kwa sababu Mungu alisema, Biblia inasema kwamba Yeye amekuwa masikini ili sisi tuwe matajiri. Yeye amekuwa amepigwa, amedhalilishwa, amevuliwa nguo ili sisi tusitiriwe. Amevaa aibu yetu Yesu ili sisi tuwe na heshima. Kwa hiyo hamna mtu sijui duniani anaweza akaufurahia umaskini. Hayuko, hayuko. Kwa sababu hiyo sio title ya Mungu. Mungu yeye ni tajiri sana. Ndio maana anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali yangu. Dhahabu, fedha na chochote ni mali ya Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu anapenda umaskini, hayupo.
Yeah. Unajua kwenye uhudumu wako katika sekta hii ya kumtukuza Mungu umepitia mambo mengi sana mpaka hapo ulipofika. Unaweza ukawa unatuambia tukio ambalo unalikumbuka wakati unafanya huduma au utakuja kulisahau, tukio gani hilo?
Ya, matukio ni mengi. Mimi nina matukio mengi magumu, yani kuliko hata yale mazuri. Lakini nayataja mema mawili ambayo kwenye maisha yangu Mungu amenitendea. Hayo ndio ya msingi natembea nayo. Kwa sababu hatukuumbwa kutembea na ubaya. Isipokuwa kama umepitia jambo gumu liwe kama ushuhuda, kwa sababu katika ule ubaya Mungu alijitokeza, akajitukuza, akakuinua, akajitukuza mwenyewe. Kwa hiyo wakati nilipougua sana, hiyo ndio kitu sitakuja kusahau, kwa sababu kwa namna ya kawaida nilifika mwisho, kwa namna ya ubinadamu kabisa nilifika mwisho na hakuna aliyedhania nitakuwa mzima, lakini Mungu ni tofauti na mimi nilivyokuwa nawaza au na wanadamu wengine. Anasema mawazo yenu si mawazo yangu, njia zangu sio njia zangu. Kufumba na kufumbua, aliniponya kwa namna ambayo hata daktari alishangaa. Kwa hiyo mimi niko mzima, hiyo namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo sitasahau.
Malkia, hapo hapo kwenye mambo ambayo hautaweza kusahau, tunafahamu kwamba kwa vile ambavyo shida na shida ambazo ulikuwa umepitia wewe kipindi fulani hivi, kama wasanii wa Injili mmekuwa kama mna matabaka fulani hivi, kama kuna wenzako kama walikuwa wapo mbali na wewe, shida ni nini? Kwa nini hamna ule umoja kama wasanii wa muziki wa Bongo Flava kama tunavyoona?
Kwa hilo nitashindwa kuwajibia kwa sababu nafsi ya mtu anayo yeye mwenyewe, ila ninachoweza kusema wakati wa mapito, hata sio wanamuziki wa nyimbo za Injili, unajua tofautisha watu wa duniani na wale ambao wanafanyia Mungu kazi. Sisi tunapigana na kuzimu moja kwa moja. Kwa hiyo kuzimu ili ifanikishe jambo lazima izuie msaada kote, ubaki peke yako, ili utakapobaki peke yako shetani aweze kutimiza malengo. Ndio pale Mungu anapoingilia kati. Kwa hiyo si kwamba hawakuwa na umoja, ila ulikuwa ni wakati ulioamriwa na Mungu mimi kupita kwenye ule wakati, kwa sababu sidhani kama wangeshindwa kutoa pesa. Ukiacha wanamuziki, nina watu wengi tu mamilionea walikuwa na uwezo wa kutoa pesa wakafanya chochote, lakini mbingu zilinyamaza kwa sababu kuna jambo Mungu alikuwa ananipitisha ili nitakapovuka mkono wake pekee uhusike kunivusha, alafu asiwepo mtu wote wa kujitukuza. Ndio maana ilitokea vile, lakini waliniombea, wananipenda, sijawahi kuona mtu amenichukia, sijawahi kuthibitisha.
Sawa, mara nyingi tumezoea kuona ukarimu wa mtu unapimwa kwa yale mazuri ambayo huwa anasemwa.
Ndio.
Kwa vile ambavyo wewe umepitia, walau kuna wachache ambao tunaweza tukawashukuru kwenye kamera hizi kwamba huyu huyu na huyu ni miongoni mwa watu ambao kwa msaada wa Mungu wamefanikisha mimi kuwa hapa muda huu.
Wako wengi. Nina watu kama Solomon Mukubwa wamenisaidia sana, kwa sababu wakati ule napita kwenye ugumu, Solomon Mukubwa alisimama kati ya waimbaji waliojikusanya kusimama na mimi nikiwa Nairobi, akasimama kama tuseme kama baba sasa. Kwa hiyo alikuwa anafuatilia hatua moja mpaka nyingine. Yule rafiki yangu Kiatu Kivue Anastasia Mukabwa alisimama imara kama mama ambaye aliendesha zoezi zima hilo kusimama mbele. Waimbaji wote wa pale Nairobi walio wengi walihusika, wachungaji waliosimama kuniombea. Alafu pia kuna wachungaji wa huku nyumbani ambao wao walikuwa wanasimama imara pamoja na wachungaji wa kule Nairobi kuhakikisha wananiombea kwa pamoja. Kwa hiyo watu wengi, madaktari waliosimama kuhakikisha kwamba hapa napona. Lakini pia nilisaidiwa na watu wengi mbalimbali nikiwa Nairobi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yao, lakini nisiwasahau watoto wangu ambao wakati wote walikuwa hawali wala kunywa. Dhiki yangu ilikuwa dhiki yao. Matusi niliyotukanwa yalikuwa matusi yao. Dhalili nililodhalilishwa watoto wangu walidhalilika pia. Na washukuru kwa sababu Bwana aliwatunza wakasimama imara. Niliwafundisha kumgoja Mungu wakati wa mapito yote, walimgoja Bwana, hawajawahi kuongea chochote mpaka leo, na wanawashukuru wote walionisaidia. Lakini namshukuru Mungu pia sana. Lakini asante kwa media ambazo zilitangaza kwamba Rose yuko anapita hapa, jamani jamani. Ile kelele ilisaidia kuamsha watu ambao hawakujua, wakajua kwamba niko na wakati gani, wakaniombea. Kwa nashukuru sana.
Sawa, wakati ulikuwa upo kimya, kuna baadhi ya watu kule tunapoishi mitaani walikuwa wanasema kama muziki wa Injili umekufa hivi. Swali langu la kwanza, ni kweli ulikuwa unaamini muziki umekufa, muda huu umerudi?
Kiti chako umekuja kuchukua kiti chako ama unasemaje?
Mimi sijui kwa sababu nilikuwa nimelala, sikuwa najua yanayoendelea huku kwamba walikuwa mziki umekufa ulikuwepo. Ila mimi yangu namshukuru Mungu nilirudi nikasimama kwenye zamu yangu basi.
Lakini pia mama, kumekuwa kuna ubaya wote kwa msanii anaimba nyimbo za Injili kufanya collab na secular?
Kunaweza kuwa hakuna ubaya, lakini kunaweza kuwa na ubaya. Ubaya unakuja kama Mungu hajakwambia ufanye. Na uzuri utakuja Mungu akikwambia fanya. Akikwambia fanya, maana andiko linatimia kwamba Yoeli aliambiwa kwamba akaoe mwana Yeremia, sijui Yoeli akaambiwa akaoe mwanamke malaya. Aende klabu, yeye ni nabii lakini akaambiwa nenda kwa klabu kachukue mwanamke malaya. Alafu akaambiwa tembea uchi mjini. Kwa hiyo kuna wakati Mungu akisema tembea uchi mjini, utatembea. Yeah.
Kwa Mungu akisema kwamba Rose Muhando fanya collab na Diamond unafanya.
Yes, watoto wake yeye aliwaumba. Mimi sitaki kuongea vitu vya aliwaumba mwenyewe, kwa hiyo anajua wakati huu anamhitaji nani na anahitaji nini kule. Ndio.
Sasa kumbe inawezekana.
Kuna collab yote tutarajie kwa msanii mkubwa wa Tanzania wa muziki wa dunia?
Roho Mtakatifu hajawahi kuniambia. Kwa hiyo mpaka Mungu aseme. Yeah. Akisema nafanya. Kama hakusema nitanyamaza.
Maana kuna kipindi watu walisema Rose Muhando kama anaonekana kuna collab na Diamond hivi.
Hamna, hapana. Diamond mimi nafahamu hata kabla hajawa vile maarufu. Kwa hiyo ananiheshimu kama dada miaka yote. Kwa hiyo hata wakiniona wakati mwingine sio kwa sababu ni mtu, hapana, ananifahamu tangu siku nyingi ndio maana.
Swali langu la mwisho. Najua una nyimbo nyingi sana ambazo unazipenda kutoka kwako. Ni wimbo gani ambao unakubariki sana kutoka kwako? Ukiusikiliza wewe mwenyewe, wa kwako.
Kwa nini?
Moja unakubariki wewe mwenyewe.
Uniondole majivuno, komesha kiburi, utawale akili zangu. Bwana niongoze, unifundishe roho yangu habari za mbingu. Naupenda sana.
Asante sana.